Mwai ni museo na mavinda onde. Bwana Yesu asifiwe. Wapi nduru ya dada yangu Rachel Nyamai? Na wapi nduru ya William Samoei Ruto? Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo mimi nimefurahi sana kuja hapa Mutomo. Na mimi naomba tu kwa heshima yako niseme jambo moja. La kwanza na la kipekee kabisa, leo nimepata nafasi ya kukusikiza vizuri kwa makini. Na wewe Mheshimiwa Naibu ya Rais umesema kuna wanasiasa aina mbili. Wanasiasa aina ya kwanza ni wale wanakujaga kusaidia watu ili wapate kura. Lakini tumeona tena wanasiasa wengine wakati walikuwa kwa nafasi za uongozi walikuja hapa Ukambani, wakawaangalia kwa macho, wakawaambia nyinyi Wakamba, nyinyi mnakula kidogo, hamuna shares. Wakaja wakatugawanya kwa milima. Lakini wakati walifukuzwa kwa uongozi kwa sababu ya tabia mbaya, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya kupiga viongozi wengine vita, eti wanakuja hapa sisi sasa wanasema nyinyi ni kazi. Nyinyi mtakubali hiyo maneno kweli? Wakati alikuwa na bajeti ya mabilioni hakukumbuka wamama wa hapa Kitui. Wakati alikuwa na maaskari na nguvu zote hakuwakumbuka. Saa hii amekuwa karubandika kama akina Bwire ndo anakuja kutuita sisi ni makazi. Sisi tunamwambia hatutaki ukazi na wewe kwa sababu haukutukubali na sisi saa hizi hatukukubali. Kule kwetu Taita Taveta, Mheshimiwa Naibu wa Rais alikuja pia akatuangalia, akatuambia eti sisi hatuna shares. Juzi amekuja kule anatuambia eti sisi ni kazi ni yake. Sisi watu wa Taveta, na nyinyi mnajua jamii hii iko kule kwetu nyingi, hata mimi wananiita kule Kioko. Sisi tumesema hatuna kazi na yeye kwa sababu wakati alikuwa na nguvu hakutukubali, na hata sisi saa hizi tumesema pia sisi hatutaki. Na nyinyi watu wa Kitui mnasemaje? Hapana, nyinyi ni kama mnamuogopa nyinyi. Nyinyi ni kama mnaogopa yule mtu wa ukabila. Nyinyi mnasemaje? Hamtaki. Wangapi hawataki ukabila? Wangapi hawataki hii siasa ya kugawanyisha watu? Mungu wa mbinguni awabariki. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na mimi nasimama na dada yangu na shilingi 50,000.
50,000. Thank you very much, Mheshimiwa. Well done.